Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninalibariki jina lako Baba kwa sababu ya neema yako Mungu ambayo imekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya jeshi lako la malaika watakatifu ambalo lilikuwa limetuzingira usiku mzima. Na mimi ninalibariki jina lako Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye neema ambaye umeendelea kututunza Baba na kutufadhili. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii, Jumapili nzuri iliyopata neema na kibali machoni pako. Baba, ninaomba ukawe pamoja nasi tunapoenda kwenye ibada zetu. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukawe pamoja nasi, ukatuhudumie, ukatunyeshe Baba mvua yako ya baraka katika ibada zetu Jumapili ya leo, na neema yako Mungu ninaomba isitupungukie katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza nikutakie ibada njema wewe ambaye Jumapili ni siku yako nzuri ya kuomba, ni siku nzuri ya ibada. Mungu wangu akujalie neema ya ibada nzuri na yenye utukufu. Jifunze jambo hili, itakusaidia sana kwenye maisha yako ya kumtumikia Mungu. Jifunze kuombea ibada zako. Jifunze sana kuombea. Kuna mambo mengi mno ya kuombea kwenye ibada zetu. Tunapaswa kuombea watumishi wanaosimama katika kuhudumia ibada. Tunapaswa kuombea hata makundi yetu ya kusifu na kuabudu. Tunapaswa kuombea madhabahu, tuombee watu, tuombee. Kuna vitu vingi sana kwa kweli vya kuombea. Jana jioni nilisema nawe moja ya mwongozo muhimu wa kufunga ni kwamba ni muhimu sana tunapofunga twende kwenye mfungo tukiwa na imani, tukiwa na imani chanya kwamba Mungu atatusikia, kwa sababu yeye anasema anataka watu ambao wanamtafuta yeye waamini ya kwamba yeye yupo na ya kwamba anajibu maombi ya watu. Anatamani watu wenye imani ya namna hiyo. Jambo la pili katika kufunga, ndugu, hebu kumbuka ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huwa kunakuja kutokana na neno la Mungu. Sasa ninakufundisha jambo hili ambalo ni la muhimu sana. Kwenye kufunga kwetu tuhakikishe kwamba tuwe na neno la Mungu ndani yetu likiunganishwa katika sehemu ya maombi yetu. Yaani iko hivi, neno la Mungu linapaswa kuwa sehemu ya utamaduni wa maisha yetu ya kila siku, kwamba tunapolala, tunapoamka, neno la Mungu linapaswa kujaa ndani ya mioyo yetu. Na mara nyingi tunapoingia kwenye kuomba, mara nyingi tunapoingia katika kufunga, huwa tunategemea Mungu azungumze nasi. Mpendwa, ni ngumu mno Mungu kuzungumza na mtu ambaye hana neno lake. Ni ngumu kweli. Utapata shida mno kumsikia Mungu kama wewe huna neno la Mungu ndani yako. Utapata shida mno. Ninakuambia mpendwa mwana wa Mungu, utapata shida isivyokuwa kawaida. Jifunze kupata mafundisho ya neno la Mungu. Jifunze kusikiliza mafundisho. Mafundisho yatakujenga. Imani huja kwa kusikia, na kusikia huwa kunakuja kwa neno la Mungu. Ndiyo maana ni muhimu tukawa tunakusanyika kwenye ibada zetu, tusikie neno la Mungu, tusikie Mungu anasema nini na maisha yetu, tumsikie Mungu anatusemesha nini. Neno la Mungu likijawa ndani ya mioyo yetu kwa wingi, ninakuambia Mungu akizungumza nasi tutamsikia. Kwa hiyo ni muhimu sana tukajifunza kusikia neno la Mungu na kuliweka ndani ya maisha yetu, litusaidie kupiga hatua katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunapoenda kwenye ibada zetu, Baba, tunaomba ukatusaidie kusikia neno lako. Neno lako likikaa ndani yetu, neno lako linasema kwamba nawe Yesu utakaa ndani yetu. Neno lako likikaa ndani yetu na sisi tukikaa ndani yako Bwana, hakika tuombalo lolote Mungu utatusikia, nawe Mungu utatujibu. Na mimi ninaomba Mungu wa rehema, neema yako Mungu ikawe pamoja nasi unapoenda kututangulia katika ibada zetu Jumapili ya leo, unapoenda Mungu kutusemesha kwa habari ya ibada zetu. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba neema yako Mungu iwe pamoja nasi katika ibada zetu Mungu siku ya leo. Bwana ukaseme nasi, Mungu ukatujalie neema ya kusikia kutoka kwako. Baba, ninaomba ukatuhudumie kwenye madhabahu zetu, lakini pia ninaomba ukamhudumie mtoto wako huyu. Amekuwa na kiu akitamani nguvu yako Mungu kumtembelea. Jumapili ya leo Baba, ninaomba ukamtembelee.
Mungu wangu, ninaomba ukamtembelee. Nguvu yako Baba ikamhudumie. Baba, ninaomba ukamnyeshe mvua yako ya baraka. Bwana, ninaomba ukamnyeshe mvua yako ya Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu ikapate kumhudumia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ubarikiwe na neno hili fupi kabisa Jumapili ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Yohana katika kisiwa cha Patmo alimuona Mungu, alitupwa ili yeye afie huko, Mungu kamtunza. Yohana katika kisiwa cha Patmo alimuona Mungu, alitupwa ili yeye afie huko, Mungu kamtunza.
Bwana akamwambia, andika haya, ewe Yohana, maneno ya kweli
Ya unabii wa Mungu.
Bwana akamwambia, andika haya, ewe Yohana, maneno ya kweli
Ya unabii wa Mungu.
Wa kanisa Efeso waambie, na yajua matendo yako
Na taabu yako na subira yako ya kuwa